Rais Donald J. Trump amelihutubia taifa hivi leo kwa njia ya televisheni baada ya hapo jana Iran kufyatua makombora ya ballistic katika kambi za jeshi za Al Asad na Erbil zinazohifadhi wanajeshi wa Marekani na wale wa muungano huko Iraq, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa Iran dhidi ya Marekani baada ya Rais Trump kutoa ruhusa ya kuuawa kwa Jenerali Qasem Soleiman. Katika hotuba yake hivi punde, Rais Donald Trump ameithibitishia dunia kuwa katika mkasa huo wa makombora ya Iran hakuna Marekani aliyeumia wala kuuawa katika kambi hizo. Rais Trump ameongeza kuwa anafurahi kuwa Iran imeanza kujishusha, kitu ambacho ni kizuri si tu kwa pande zinazohusika na mzozo huo, bali ni kitu kizuri kwa amani ya dunia. Baada ya makombora hayo kufyatuliwa hapo jana, viongozi wa juu wa Iran walisema ufyatuaji huo ni wa mwisho na uchukuliwe kama onyo kwa Wamarekani kwamba endapo wataendelea na uuaji au mapigano, basi nao hawatosita kufanya hivyo hivyo, sio tu kwa Marekani bali kwa washirika wake wa karibu. Japokuwa katika hotuba yake Rais Trump ameonekana kutokuwa na nia ya kuendelea na uchokozi au kisasi kwa njia ya kijeshi dhidi ya Iran, lakini pia ameweka wazi kuwa Marekani itaongeza vikwazo vya kiuchumi haraka iwezekanavyo dhidi ya Iran na utawala wake. Rais Trump pia amesisitiza kuwa na kuyataka mataifa mengine duniani kutambua na kushinikiza Iran kuacha nia yake kuwa na silaha za nyuklia. Aliongeza kuwa Iran ni lazima itambue hilo na kuacha juhudi zake za kuwa na silaha za nyuklia na kuacha kabisa kufadhili magaidi na maharamia. Kwa upande mwingine, Iraki kupitia rais wa nchi hiyo Barham Salih amesema wanajitahidi kila wawezavyo kuzuia ugomvi wa kijeshi na kuiingiza nchi hiyo katika machafuko ya kivita, huku pande hizo mbili zikiwa zinavurugana. Ugomvi kati ya Marekani na Iran ulifufuka upya hivi karibuni ambapo Marekani iliamua kumuua kamanda wa jeshi la Iran Jenerali Qasem Soleiman akiwa katika uwanja wa ndege wa Baghdad kwa madai kuwa alikuwa akipanga njama za kushambulia Wamarekani waishio Mashariki ya Kati. Iran nayo ilijibu shambulio hilo kwa kudukua tovuti ya serikali ya Marekani inayojishughulisha na uhifadhi wa nyaraka na kuchapisha picha ya Rais Trump akivuja damu mdomoni kutokana na ugomvi au ngumi ya Iran. Lakini pia masaa machache yaliyopita, Iran ililipiza tena kisasi kwa kutupa makombora ya ballistic kwenye kambi za kijeshi za Iraq za Al Asad na Erbil zinazowahifadhi wanajeshi wa Marekani na wale wa muungano, na kudai kuwa hilo ni onyo tu, na endapo Marekani itaendelea uchokozi wake, basi kisasi chake kitakuwa cha madhara makubwa zaidi ya hapo. Kwa hivi sasa macho na masikio yanaendelea kutazama nchi hizi mbili na kujua kitakachofuatia. Mike Muhagama, SNS News, Los Angeles.